Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda leo kujifunza jinsi ya kulainisha nywele ngumu, kuziweka katika hali laini na zenye kung'aa na kupendeza kabisa na kukua kwa haraka zaidi. Kwa wale wenye nywele ngumu, na kushauri unatumia mafuta ya Lelosi ya maji. Ya maji yanafanya nywele yako inachambuka, nywele yako inakuwa nyeusi, nywele yako inaachia ncha, kwa sababu nywele ngumu huwa imefunga ncha kwenye midomo huku kwa juu. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mafuta haya, unapaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Unapokuwa unachana nywele yako lazima utaiona inaitika. Na kama ni mpenzi wa kwenda saluni, kuna wengine ni natural kabisa, nywele zao hazina dawa. Ni mpenzi wa kwenda saluni kunyoosha nywele yako, ni lazima utumie Lelosi hair steaming kwa ajili ya kunyoosha nywele yako na kuiweka kujaa zaidi na kuwa nzuri na yenye kupendeza. Kiukweli kwa mwenye natural hair, unapotumia hivi vitu viwili lazima nywele yako ipendeze na lazima nywele yako iwe nzuri na yenye kuvutia. Lazima nywele yako inyooke, na wakuulize kwa nini unatumia nini, nywele yako mbona ni nyeusi. Mwambie ni Lelosi hair steaming. Unaweza ukaweka nyumbani na ukaiosha. Unaweza pia ukaenda nyumbani nani saluni ukabodrai kama una bodrai, ukanyosha nywele yako ikiwa na steaming ya Lelosi ikiwemo. Baada ya hapo ukimaliza, paka mafuta yako ya Lelosi. Fanya hili zoezi kila siku pindi unapokuwa unachana, unapoenda kusuka, unapoenda kufanyaje. Hakika nywele yako utaipenda na itakuwa nzuri zaidi. Na pindi unapokuwa unataka kuiosha, tumia shampoo. Tumia shampoo ya Lelosi kwa ajili ya nywele yako. Nywele yako itakuwa nzuri na yenye kuvutia zaidi zaidi na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo kwa wenye nywele ngumu. Dami na nywele yangu ngumu haikui, nywele yangu hairefuki. Dawa suluhisho ni hili hapa. Tumia vitu hivi vitatu, nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu kwa ajili ya kupata vitu vyote unavyovihitaji kuhusiana na nywele. Bye.